Zangu nikiwa katika ziara ya siku 14 katika mkoa huu wa Shinyanga. Leo niko Kishapu kwa siku mbili, nikagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao tulikuja 2020 kuwaahidi wananchi na kuitekeleza kwamba tutafanya 1 2 3 4 kwa ajili ya maendeleo yenu, ambayo ilani hiyo ina kurasa 303 ambayo ilizungumzia maji, ilizungumzia afya, ilizungumzia elimu, ilizungumzia makundi maalum ya kupata fedha za 10%, ilielezea kila kitu, ilizungumzia kuhusu barabara zetu. Leo nipo Kishapu kukagua. Toka asubuhi nimekuwa na diwani wetu, nimekagua shule ambazo Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya kujengwa shule. Lakini leo baada ya kutoka hapa nikaenda kukagua bweni ambao Mama Samia Suluhu katika serikali yake ameleta fedha karibia milioni 80. Nimetoka hapo nimekwenda kukagua bwawa kubwa ambao najua nyie mmenufaika makubwa. Sisi moyo. Lakini nikasema kwamba nilete salamu baada ya kupata taarifa kwamba diwani wetu leo ana mkutano mkubwa wa hadhara. Nikasema mimi nani nisije kuwasalimia mama zangu na baba zangu, kama nifike nione kijana wenu. Mimi pia Kishapu na historia hapa, dada zangu wananijua na mama zangu wananijua hapa. Nikasema hii ni fursa mimi pia kuja kwenu, kwanza kuwashukuru baba zangu na mama zangu ambayo mmenizaa nyie, mkanilea, mkanikuza, na vijana wote wa mkoa wa Shinyanga wakaona mimi nastahili kuwa kiongozi wao katika mkoa wa Shinyanga. Naomba sana nishukuru sana. Lakini nimekuja kuleta salamu za Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kuja kuomba kwanza kuwashukuru kwa imani kubwa ambayo kina mama amempa. Kina mama oye! Kina mama oye! Kina baba nguruma! CCM oye! Ndugu zangu, nyie ni mashahidi, toka serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, kazi kubwa imefanya kuleta maendeleo. Ni serikali ambayo imejipambanua kuleta maendeleo kwa wananchi kwa vitendo. Mtakumbuka mama zangu na baba zangu mlikuwa mnachangishwa fedha za madawati za kujenga shule, kila mwaka amechangishwa. Leo amechangishwa ndugu zangu, piga makofi mengi kwa Samia Suluhu Hassan. Leo Samia Hassan Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejenga nchi hii madarasa 15,000 ambayo wananchi walitakiwa wachangie, lakini yeye ameona hayajenge. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Leo hapa kwenu madarasa karibia 97 ameleta kwenu hapa. Hizo ni fedha za serikali kwa Samia Suluhu Hassan. Lakini leo madawati ambayo mlitakiwa mchangie nyie, mama leo ameenda kuyachangia. Piga makofi sana kwa Samia Suluhu Hassan. Lakini mama huyu kwa upendo wake, kwa kutambua thamani ya wananchi wa Tanzania, anakwenda kuwatengenezea barabara ya lami ambayo ni kilio cha kila siku cha wana Kishapu. Barabara ya lami kutoka Kondoto kuja Kishapu. Ninayo furaha kusema kwamba imeshatengwa bilioni 2.5 kwa kuanzia kilomita, na kila mwaka itakuwa tengwa. Piga makofi mengi sana. Lakini mama huyu kwa upendo wake, kwa kutambua kwamba wana Kishapu mnamthamini na kumpenda, ametoa kila jimbo, kila halmashauri nchi hii bilioni 1.5 kwa ajili ya barabara ya ufunguzi. Piga makofi sana mengi jamani. Ninayo furaha hiyo fedha imeshaingia kwenu na tayari imeweza kufanya kazi. Wakati jana nawaambia mbunge wetu kwamba mheshimiwa mbunge, niko katika jimbo lako, napiga hodi unikaribishe. Nikamwambia zile fedha Mama Samia alizokuletea umezifanyia nini? Akanipa taratibu alizozifanyia. Pigeni makofi sana kwa mbunge wenu. Nikamwambia nimefika hapa nimepata kero za hospitali ya Jakaya, lakini zahanati nyingine ambazo jana nimetembelea kata ya Negezi, kwanza kuna kauli mbaya za wahudumu. CCM oye! Nikamwambia kuna kauli mbaya za watoa huduma.
Ambayo sisi serikali hii ya CCM inayoongozwa na mama wetu kipenzi chetu anayependa haki na usawa, anayotumikia Watanzania usiku na mchana, amewaajiri hawa watu na watu walioajiriwa wanatakiwa watoe huduma kwanza sawa, pili kwa kuwaheshimu watu, kwa sababu nyie ndio mabosi wao. Serikali hii ya Samia haitamfumbia macho mtendaji yeyote aliyeajiriwa serikali hii atakayekuwa ni kikwazo kwa wananchi kuteseka na kutokupata huduma. Hatutakuwa tayari kumuonea haya na tutamtumbua asubuhi mapema.
Mizuka.
Niwaambia Mheshimiwa Mbunge, jambo hilo lishughulikie mapema. Nikirudi hapa bado kero zinaendelea kwa wananchi, waendelee kulalamika, tusilaumiane. Sisi moye. La pili, ikasemekana kwamba changamoto kubwa mliokuwa mnapata mama zangu na wale walikuwa wanataka kufanya operation, matatizo makubwa ilikuwa ni katika umeme kama alivyosema diwani. Ninayo furaha kusema kwamba diwani amesema kweli kabisa ya kwamba tayari jenereta hilo limeagizwa na ishalipiwa. Pigeni makofi sana kwa sababu serikali sema. Yote hiyo kinawapenda, msihangaike, inajali afya zenu, kwa sababu inaamini afya ni mtaji. Sisi moye. Karago. Karago. Sisi moye. Mama zangu na baba zangu, ninayo furaha kusema kwamba kwanza Mama Samia anawapenda sana, lakini anaheshimu amani na utulivu mlioitunza. Hakuna maendeleo bila amani. Hakuna maendeleo bila utulivu. Leo naamini kusingekuwa na amani na utulivu, tusingekuwa tumekaa hapa, au sio? Kwa hiyo tunawashukuru sana nyie kuendelea kutunza amani na utulivu wa nchi yetu. Mama pia anasema ataendelea kutunza amani ya nchi yetu, kuilinda kama tunu yetu ya taifa. Ndugu zangu, baba zangu na mama zangu, tumepitia vitu vingi hapa na changamoto nyingi. Leo nayo furaha kusema kwamba maji ya Ziwa Victoria, jimbo hili itakuwa historia kufika 25. Pigeni makofi kwa serikali hiyo. Ninayo furaha kusema kwamba jana wakati niko Negezi nikapata malalamiko makubwa kuhusu umeme kutokea kwa wananchi. Nikachukua jukumu kumpigia injinia wa TANESCO kujua nini changamoto. Na furaha kuambia baba zangu na mama zangu, umeme utakwenda kusambazwa, umeme utakwenda kupatikana kila eneo, kufikia 25 itakuwa ni historia. Pigeni makofi mengi sana kwa serikali sasa. Kwa sababu mkandarasi ameshafika. Ilikuwa changamoto ni mkandarasi kusaini mkataba. Lakini ninaposema hapa mkandarasi ameshafika na muda si mrefu anaingia site kutekeleza majukumu yake. Kwa jambo kubwa ambalo ndugu zangu wananchi lazima mlitambue jambo hilo. Lakini mimi kijana wenu na mtoto wenu naomba sana kuwaomba, sana kuwaomba. Serikali hii ya awamu ya sita imejikita kutekeleza maendeleo kwa kila mwananchi.